Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutumia tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo twende huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Paula pamoja na babake PFunk Majani. Paula kipindi cha nyuma aliwahi kuonekana kuandika kwamba akinipenda mama inatosha. Unajua zile kwamba baba haina umuhimu, kwa sababu baba yake ilikuwa inaonekana kabisa kulingana na matendo ambayo alikuwa anafanya Paula na mamake yalimkwaza, ikafikia mpaka hatua baba akajikataa, akanawa mikono akasema kwamba mimi huyu mtoto basi sitaki, kwa sababu mamake ndo anamlea katika mazingira ambayo ni ya kipumbafu, mazingira ambayo sio mazuri. Baba ashamwambia mama, sitaki mtoto huyu mweke mtandaoni, sitaki mtoto huyu unamposti mtandaoni, subiri kwanza, wakati ukifika utamposti, lakini sasa hivi acha kuwa unamweka mtandaoni, asome kwanza, akimaliza kusoma, akishajitegemea ataanza kutumia mitandao ya kijamii. Lakini mama yake ikaonekana hakutaka kumsikiliza mzee, babu wa mtoto. Ikafika mpaka hatua huyu PFunk Majani akasema kwamba mimi nimeshanawa kwa Paula, na yani kwa Paula mimi siko kule kabisa. Hata kipindi kile imetokea ile skendo ya zile videos, mara Kajala, mara Paula yuko na Rayvanny, yeye baba alisema kwamba mimi siko, labda muulize mama yake, mimi sihusiki kwa lolote kwa yule mtoto. Kama yeye mwenyewe shekukana na kusema kama mimi sio baba yake, inabidi basi na mimi baki tu kwa hivyo hivyo. Na zile kauli jumlisha Paula akasema kwamba akinipenda mami inatosha. Watu wakasema kwamba kwa hiyo Paula ameshakubali kwamba yeye hataki tena kuwa karibu na baba, hataki tena kuwa karibu na baba, abaki tu mama. Lakini ni kitu ambacho ni akili za kijinga, kwa sababu kama mzazi wako yupo sawa, kuna kukosea binadamu, unabidi uombe msamaha, bana, kuna 1 2 3, mimi nilikosea, naomba unisamee. Baba, naomba unisamee, ni mzazi wangu. Mlilie, yule ni babako, kwa sababu unaambiwa kwamba tuheshimu wazazi wetu. Maandiko matakatifu yanasema kwamba tuheshimu wazazi wetu, baba na mama, tuweze kuwa na umri mrefu, kwa sababu hawa wanatoa baraka pia hapa katika dunia, uweze kuishi vizuri. Sasa unapokosana na babako, unapokosana na mamako, unajitafutia laana ambazo hazina maana. Kwa hiyo Paula naona sasa hivi ameanza kujirudi taratibu kabisa baada ya kumposti babake kwenye page yake ya Instagram na akasema kwamba baba nakupenda sana. Akamwambia baba nakupenda sana. Kwa hiyo huenda sasa hivi mpaka kufikia hatua kwanza kumposti, huenda pia baba ameshaongea naye. Paula ameshaongea na babake akamwambia baba hivi na hivi, naomba unielewe, unajua naomba unisamee, mimi ni mtoto, hivi, unajua sometimes mtoto unakuwa unasumbua. Mimi nilikuwa najiona niko sahihi kwa kipindi kile, kwa hiyo lakini sasa hivi nimekaa nikatafakari, nikaona siko sahihi, nimekosea sana. Kwa hiyo babangu naomba unisamee. Kwa hiyo Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost hiyo picha babake na kusema kwamba baba nakupenda sana, baba nakupenda sana. Sasa maoni ya watu hapa imekuwa ni mengi sana. Huyu anasema kwamba umaskini ni ugonjwa mbaya sana. Mzee kajisalimisha kwa mwanae. Sasa ni yule hapana, sidhani kama yule mzee anaweza kajisalimisha. Yule mzee ana principle zake. Alafu yule mzee sio kwamba hana pesa, yuko vizuri, ana mishe zake ambazo zinamfanya ingize apate pesa. Kwa hiyo kwenda kumpigia magoti Paula sidhani kama anaweza. Yule mzee sio wa mchezo mchezo. Kwa hiyo unasema kwamba eti maskini ni mbaya sana, mzee ameamua kujisalimisha kwa mtoto wake, sidhani kama ni kweli. Wanasema kwamba unaona vizuri kweli wewe, wanasema kwamba sio kwa swali hilo. Wanasema kwamba wewe unaona vizuri au una makengeza. Wanasema mkuu, wewe mbona hujaitishwa mambo sio yako? Anza kubishana. Wanasema kwamba mapenzi zimewaishia. Pesa zimewaishia. Okay. Pesa zimewaishia, mmeanza kurudi kwa baba yenu, sio? Wanasema Paula kaona akaachwa na Rayvanny, sasa kaona ajirudishe kwa baba yake. Si aliambiwa huyu akajiona yeye yupo special kuliko wanawake wote duniani. Sasa ameamua kurudi kwa babake kwa sababu Rayvanny haeleweki. Hapana bana, sio kama Rayvanny haeleweki. Sema tu kama mtoto kweli una akili zako timamu na una wazazi wako wote, unafahamu baba yupo, mama yupo, lazima ujitahidi uwe, yani badala, yani wewe bora uwe chanzo cha baba amrudie mama, uwe mshawishi, uwe ukutanishe waweze kurudiana wote, mambo yakae fresh. Lakini sio na wewe unaweza kujikataa, unachagua mimi nenda kwa baba, nenda kwa mama. Yaani jitahidi uwe na usawa pande zote mbili. Yaani ikiwezekana wewe ndio wapatanishe mama na baba. Kwa hiyo Paula naye alichokuwa anakifanya mwanzoni kutaka kudiverge na kuondoka kutoka upande wa baba aende kwa mama inakuwa sio poa, ilikuwa ni mbaya, japokuwa hadi baba alifikia hatua kusema kwamba mimi sitambui, ulizeni mamake huko kwa sababu ya hasira. Lakini ukishaomba msamaha, binadamu tumeambiwa tusamee pia. Umeona?
Wasema kwamba hayawahusu jamani, maisha yao ni ya kwao, kwani nyie yanawahusu vipi? Kaeni wa kutulia, acheni midomo midomo. Wasema kwamba kamerudi tena kwa babake maskini wa Mungu. Toka siku ile kanajiongelesha mambo mengi. Wasema damu nzito kuliko maji jamani, tukubali. Damu ni nzito kuliko maji. Mtoto ameamua kurudi kwa baba. Wasema kwamba mzazi ni mzazi tu, hata kama ufanye nini anakusamehe na utamkumbuka, kwa sababu bila yeye wewe usingekuwepo. Yeah, bila babake Paula asingekuwepo. Bila babake tusingemjua Paula. Kwa hiyo lazima heshima iende kwa baba. Wazazi tuwaheshimu jamani. Unasema vipi wanafunga ndoa au? Unasema kwamba ehe, yamekuwa haya tena jamani. Si alisema kwamba hamuelewi babake tena, mbona amejirudisha mwenyewe? Unasema kwamba baba ni mzuri kuliko mtoto. Eti Majani ana sura nzuri kuliko mtoto wake. Majani ana sura ya kuvutia kuliko binti. Unasema kwamba baba ni mzuri, okay, amerudia sema haya wahusu jamani, maisha ya watu. Mwacheni, huyo ni babake. Huyo ni babake. Kwa hiyo nyie hamsiki kwa chochote, mwacheni aenjoy maisha yake. Unasema kwamba kijana mambo ni moto sana isee. Kijana ameamua kurudi kwa baba baada ya kuwa kujifanya jeuri kwa muda wa mwaka mzima. Sasa imemkuta mambo, ameona lazima nirudi kwa babangu. Yeye karudi kuweza kuweka mambo sawa, kwa kuweza kuweka mabifu yaweze kuisha, na huenda amemuomba msamaha, babangu nisamee, naomba nisamee baba kwa sababu mimi nimetoka, wewe ndio umenizaa, wewe ndio mzazi wangu, ukinikataa mimi nitaishi na nani wakati wewe ndio babangu, sina mwingine. Sasa nifanye nini sasa jamani? Unajua zile. Kwa hiyo mambo akawa hivyo, akawa amemsamehe huenda, au ndo kwanza atafuta anaomba msamaha, hatujui. Huenda ndo kwanza anamuomba msamaha, alafu mambo mengine yatakuwa bulbul baadaye huko. Unajua zile. Au asema kwamba da, afadhali asivyo aombe tu msamaha, maana akijichanganya tu kumchukia mzee, ukijichanganya kumchukia mzee wake, basi ujue unatafuta rana zisizokuwa na maana yoyote. Ni vizuri umeelewa kosa na umeomba msamaha. Usema karuka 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 tena, lakini kabidi arudi kwa babake. Wasema leo hii ndio kamuona babake ana umuhimu. Si alimkataa hadharani akasema mama yake pekee anatosha na yeye na Mnyakyusa wake. Wasema kwamba mbona papa samaki tena jamani? Wasema ndoa gani tena jamani, au ni wimbo? Hizo ni baadhi ya comments za watu. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara yako ya kwanza ni channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunakutana nazo daily. Tukutane baadaye, endapo Mola akijalia, tukutane kwa taarifa nyingi zaidi.